Yanga wanaenda wakiwa na faida tatu dhidi ya kuweza kuifunga TP. Cha kwanza, CEO wa klabu ya Yanga Andre Mtine ameweza kuhudumu ndani ya TP kwa miaka 12, ametoka msimu uliopita.
Okay.
Lakini pia kocha Nabi amesha kuhudumu katika upande wa vilabu vya Kongo. Lakini pia TP nani Yanga wana faida kuwa na wachezaji wengi ambao wapo pale pale, yani
Wanaifahamu TP Mazembe na wanawafahamu
Oh.
wanaifahamu TP. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani haina shaka sana.
wachezaji wa TP Mazembe.
Advantage kubwa sana una Yanga.
Yani Yanga hii mechi wanapata support kuanzia kwenye ngazi ya uongozi kuja paka katika upande wa benchi la ufundi, kwa sababu CEO ndo kila kitu, yani ndo anajua mipango, timu ifikie wapi, timu ikae wapi. Kwa hiyo ina maana kwamba wana hiyo faida. Lakini kitu kingine ambacho mashaka ni kwamba Yanga anaenda kuwakosa wachezaji wawili ambao ni wapo katika upande wa muhimili mkubwa, anamkosa Khalid Aucho katika mechi hiyo, lakini pia anaenda zaidi kumkosa Djigui Diarra katika eneo la goalkeeping, wote hawa na kadi za njano.
Na njano.
Kwa hiyo na expect katika eneo la goalkeeping anaweza akaanza Metacha Mnata, lakini katika eneo la katikati wana viungo wengi, anaweza akaanza yani Kibangala pamoja na Mudathir Yahya, na bado vile vile Yanga wakaendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kucheza vizuri.
Mudathir chini, Shwaboy akawa.
Kwa hiyo shaka yangu kubwa ni katika eneo la goalkeeping.